Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na ameshirikishwa pia kwenye hii EP ya Rose Ndauka. Mambo vipi mzee wangu?
Poa poa, mambo vipi?
Kama kaa.
Kama dawa.
Bana, leo ni usiku mkubwa kabisa, usiku wa Rose Ndauka. Ni kipi ambacho pengine ungependa kuzungumza kuhusiana na huu usiku wa leo?
Cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili kuwatakia ndugu jamaa na marafiki heri ya mwaka mpya kwa sote ambao tunaenda kubadilisha. Chengine nitachoweza kuzungumza siku yetu kuu ambayo imetufanya tuko hapa. Imekuwa ni faraja na nafasi nzuri. Tumeamua kumsindikiza au kumpa company au kushirikiana naye kwenye hatua zote kwa sababu tunajua safari ya muziki ni nzito.
Kulikuwa na ugumu gani kufanya kazi na Rose, mtu ambaye pengine hana experience hiyo kubwa kwenye muziki wa Bongo Fleva?
Cha kwanza unatakiwa kujua Rose ni msanii, hata kama alikuwa sio wa kuimba, alikuwa ni msanii wa maigizo. Haikuwa shida sana kwa sababu maelekezo, ukishakuwa msanii ni msanii tu. Maelekezo alikuwa nayo toka hapo awali. Kwa hiyo ni sehemu chache tu ilikuwa labda kwenye kubadilisha aina za key za kupanda na kushuka basi.
Wakati Rose anaanza muziki tuliona watu wengi sana wakimpinga wakisema kwamba uwezo wake ni mdogo sana, aendelee kufanya maigizo, lakini tunaona track namba 4 yuko wapi? Ya upo naye. Imekuwaje rahisi Abdu Kiba kuamua kujoin na Rose Ndauka na kufanya naye kazi, wakati before tunaona watu wengi wakimkataa?
Mimi cha kwanza ninachoweza kusema naheshimu talent yake, pia naheshimu sanaa anayoifanya. Na jingine naweza nikasema mziki ambao tumetoka nao tuliwakuta mabrother zetu, tuliwakuta mababu zetu, mpaka leo tumekuwa sisi. Kwa hiyo jibu pekee la swali lako, mziki hauna mwenyewe. Endapo kama atajitahidi kufanya mziki vizuri na kuweza kufanya promotion za nguvu, you never know, kwa sababu mziki tunaofanya una mwenyewe. Afu tena watu wanapendaga always vitu vipya, mziki mzuri, sound ya kutosha. Akiweza kujikeep kwenye hivyo vitu na akaweza kukamilisha, yeye ni nani bwana ashindikane kusikika? Wamekuja watu hawatarajiwi kwenye huu muziki na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu wamesimama, wamekuwa wakubwa.
So far unamuonaje? Najua umekaa naye studio, mmefanya kazi na of course unauelewa muziki. Rose unamuonaje?
So far Rose she's okay. Uzuri wake kwamba anaelekezeka na ni mtu ambaye anasikiliza sana, kwa sababu anaamini alipokuwepo anahitaji nguvu kubwa. So kadri mnapokuwa mnashauriana kutengeneza kitu, kuhakikisha mnatumia nguvu ya kumsupport, basi naye pia anaonyesha ku give back ile nguvu ambayo unaitumia, naye pia anatumia ile ile ku make sure kwamba anachokitaka anakipata.
Inasemekana kwamba una collab ambayo umemshirikisha Mbosso. So far hiyo project ni kweli ipo na inatoka lini, labda mashabiki zako wategemee?
Unajua tupo kwenye usiku wa Rose Ndauka, eh? Kwa nini Mbosso?
Yeah, kwa sababu pia mashabiki zako kuna vitu ambavyo pengine wangetamani kufahamu kuhusu wewe.
Na Abdu Kiba upatikaniki ndugu yangu. Kwa matukio utokei, hii ni mara chache kukuona, kwa hiyo hatuwezi kukuacha kukuuliza kitu kama hicho.
Yeah.
Kweli nina kazi na Mbosso isiyopungua moja. Ni msanii mwenzangu, ni rafiki yangu, ni jamaa yangu. Tupo muda tuna urafiki mpaka kufikia hatua kukubali kufanya kazi. Haikuwa kazi ndogo, lakini kwa sababu ya thamani anayonipa na mimi na thamani ninayompa na heshima ambayo ipo katika kwenye industry ya muziki tunaofanya, that's why ikawa easy kuweza kufanya naye kazi. Kazi ipo na zipo pia.
Okay. Sasa hivi kumeonekana kama kuna ushirikiano baina yenu, yani msanii kutoka let's say record label fulani anaenda kushirikiana na msanii mwingine, kitu ambacho miaka kadhaa nyuma kilikuwa ni kigumu sana. Unadhani labda ni nini ambacho kimeongezeka sasa hivi tofauti na zamani?
Mimi ambacho nimekiona kimeongezeka sasa hivi, anyone anatambua muziki umekuwa ni biashara ambayo sio ndogo, biashara kubwa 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 ambayo kama mtaweza kushirikiana nadhani kuna kitu mtakipata, kwa sababu kila mtu au kila mfanyabiashara anafanya biashara ili aweze kupata. Na muziki tunaofanya bila kumix ladha tofauti, aidha za upande wa kikeni au kiumeni, kuzifanya zikawa moja, hamwezi kwenda. That's why unaweza kuona tunajaribu kutengeneza biashara kwenye kila engo. So kama biashara tutaendelea kufanya biashara, sio hizo tu ambazo mmesikia, zipo nyingine ambazo mtakuwa hata mtegemei kusikia, pia mtakuja mtasikia, kwa sababu mziki biashara.
Okay, by the way umesema kwamba una project na MBOSSO, na MBOSSO ni miongoni mwa watu ambaye katika remix akiwekwa inakuwa unyamwe zaidi, lakini pia mtaani kuna maswali mengi kati ya MBOSSO na Ibraah, nani ukimweka katika remix anaua zaidi?
Unawazungumzia watu ambao wanaimba mziki lakini tenzi zao tofauti. Mimi nawaona wote wabora, lakini inategemea Ibraah unamweka kwenye mziki gani na MBOSSO pia unamweka kwenye mziki gani. Kama Ibraah utamweka kwenye mziki ambao anastahili kufiti, utauona ubora wake. MBOSSO kama utamweka kwenye mziki ambao anastahili kufiti, pia utamuona ubora wake.
Wewe unadhani MBOSSO, Ibraah anakaa katika muziki wa aina gani ili aweze kufit pale?
Kwa miziki nilomsikia anafanya sana benga benga, humo anaishi sana.
Sawa. Imewezekana Abdu Kiba na MBOSSO kufanya kazi na naamini Watanzania wengi wanaisubiria kwa hamu kazi yenu mpya. MBOSSO wakati anazungumzia kwa kolabo yenu alisema kwamba anatamani pia ALIKIBA aende kule Wasafi akafanye kazi. Unamfahamu kaka yako, bosi wako ALIKIBA, kwa unavyoona inawezekana siku moja pengine kile ambacho watu wengi wanakitamani kuona Kiba anafanya kazi na Wasafi na msanii yoyote pale, inaweza kawezekana siku moja pengine tukaona hiyo kolabo kubwa na ikawa historia kwenye muziki.
Ali alijibu, lakini hilo swali unaloniuliza alijibu, na sidhani kama kuna mtu hajasikia. Na biashara
Take yako ni ipi?
inamtaka mfanya biashara. Kama atakuwa na biashara ambayo inamuhusu kwa jinsi the way MBOSSO alivyoongea, basi atafanya. Kwa sababu mpaka mimi nimeamua kufanya kazi na MBOSSO, nimeona biashara yangu inamuhusu MBOSSO. Kwa hiyo ikifikia hatua hiyo, tusubirieni hayo matokeo.
Sawa.
Unadhani labda ni kwa nini Tanzania ama muziki wa Bongo Fleva imekuwa ni ngumu sana giants wawili, kwa mfano ALIKIBA na Diamond kushirikiana, ukilinganisha na nchi za wenzetu, kwa mfano hata ukiachana tu na kushirikiana, pia hata kuwakuta kwenye show moja hivi karibuni, ukiachana na zile show za kipindi cha nyuma, hivi karibuni imekuwa ni ngumu sana, lakini kwa wenzetu tunaona giants watatu wanapiga show moja na kila kitu kinakuwa fresh. Unadhani labda ni kwa nini kwetu inakuwa ni ngumu sana kufanyika kumkuta labda ALIKIBA na Diamond kwenye show moja ama sehemu yote ile ambayo unakuta kuna event?
Pesa. Kama watapewa pesa ambayo kila mtu ana agree, unawakuta stage moja. Yes, kwa sababu kila mtu anapanda kwa wakati wake. Masponsor au kampuni zinazodili na wasanii zilipe pesa ambayo wasanii wanataka, no one anakataa. Kwa kama Diamond atalipwa, Ali atalipwa, wakae backstage, mtawakuta wako stage moja. Kwa sababu kila mtu ataingia kwa muda wake. Kama zamani tu.
Sawa. Mimi kuna la mwisho, kuna jambo ningependa kujua unisaidie Abdu. Wakati Simba ameandaa pati yake pale kwake, ulikwenda na akaposti Insta story akaandika vijana wa, nimesahau jina hili, Chiso Masizo, sijui kama unakumbuka. Huyu jamaa ni nani ambaye alimwandika pale vijana wa Chizo ni nani?
Mapene. Chizo Mapene.
Nani wenu?
In short, Chizo Mapene alikuwa ni tajiri yetu, mimi na Diamond. Ndio alikuwa akitumanage, akiwa anatusupport kwenye sanaa yetu tunayoifanya. So
Way back here.
way back.
Ah, okay.
That's why akaweza kusema mwanangu wrong time toka enzi hizo watoto wa Chizo Mapene.
Chizo Mapene.
So far ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwa Diamond?